Amehudumu kwenye media kwa muda mrefu sana. Anaitwa Harris Kapiga, aliyeitwa na Mungu kumtumikia kama mchungaji, lakini akakaidi na kukutana na mabalaa mbalimbali. Aliwahi kupoteza kazi mara mbili kwa uzembe wake tu, kabla ya Ruge Mutahaba kumchukua na kumpa nafasi nyingine iliyomfungulia njia yake na kumtoa kimasomaso kwenye maisha. Harris Kapiga amepambana kiroho na kimwili, ameandika vitabu, amefanya UMC, katangaza na hata kuendesha kanisa ambalo hapo awali lilijikwaa japo sio kuanguka, ila hakukubali, alianguka nalo na kuamua kusimama upya. Anazo hadithi za kushindwa kujilipia ada na akalipiwa na watu ambao hajawahi kuwafahamu mpaka leo. Amekuwa na ngekeo ambazo hamalizi kuzishuhudia kutokana na namna zilivyomtokea kizarizari tu la mentali. Ndoto yake kubwa ni haijawahi kusimama mpaka itimie, na hapa anayo simulizi na Vido Vidox kwenye exclusive. Mimi ni Dula TZA.
Brother, karibu sana.
Asante sana Vido.
Ni heshima kubwa kwangu kukaa na wewe sehemu kama hii tukazungumza.
Na mimi pia heshima kubwa sana kuitwa na wewe sehemu kama hii, alafu tukapiga story.
Safi.
Nimefurahi kiukweli, nimefurahi sana.
Same, it's my pressure.
Thank you.
Nafahamu ni mtangazaji, mwandishi wa habari, MC, mwandishi wa vitabu. Title nyingine ambazo nimezisahau ni zipi?
Mchungaji.
Mchungaji. Huduma ya kichungaji ni unaifanya kabisa official kwamba una sehemu umechagua kama ni sehemu ya ibada ambayo unatoa huduma hizo, ama ni uchungaji ulioko ndani yako unaweza kuhubiri kupitia sehemu ambayo upo?
No, kuna sehemu kabisa. Ya, iko Bagamoyo, Mapinga. Kabisa kuna sehemu Nyakahamba ambapo tuna ujenzi wa kanisa na tupo tunaendelea, tunakutana kila Jumapili.
Wito ulipata wapi? Au ulikujaje?
Muda mrefu sana, muda mrefu sana. Wakati niko na hii watu wengi hawajui. Na nilikuwa niko darasa la 4 nafikiri, na kuna kipindi nilipata matatizo ya afya, kwa nikaenda kukaa kwa dada yangu. Shemeji yangu alikuwa ni askari polisi. Sasa alivyokuwa ananiona, nilikuwa napenda kwenda kanisani mno. Grade 4, lakini Jumapili haiwezi kaisha kama sijaenda kanisani. Sasa akaniambia, shemeji, ukikua wewe utafanya kazi hizi, usipokuwa traffic utakuwa mchungaji. Nasema kama utani. Wewe shemeji ukiwa mkubwa wewe usipokuwa traffic, kwa sababu yeye nilikuwa naonekana smart smart, kwa kusema usipokuwa mchungaji utakuwa traffic. Nikaona tu vitu vinaenda hivyo. Nikamaliza, nikapita, nikasoma. Nilipofika form 4 sikufanya vizuri mtihani yangu ile. Kwa hiyo nikatamani ni receipt, nikakosa fedha. Nilitaka kusoma JKT by the time. Nitamani niende form 5 lakini nisome huku na receipt haikuwezekana. Na by the time nikamwambia mama natamani basi niende nikawe hotelia. Ilikuwa ni kulikuwa kuna chuo kimoja kinaitwa Bismarck kiko Kinondoni those days. Na ada nafikiri ilikuwa kama sio 120,000 miaka hiyo ya 90 na naongea habari za mwaka 93.
Kozi nzima
Kozi nzima ya miezi 6, 120,000 haikupatikana. Kwa hiyo nikaona basi kilichobakia ni kubakia tu kukaa nyumbani ili nisubiri sasa labda vitu vinaweza kukaa sawa. Lakini wakati huo nasubiri nilikuwa ninafundisha maneno ya Mungu shule za msingi. Kibasila Primary, nilifundisha shule ya msingi ya Mtoni, nimefundisha shule ya msingi ya Chang'ombe pia. Na nilikuwa nafanya kazi na kanisa linaitwa Kelopeti liko Lindi Street. Kwa hiyo rafiki yangu akaniambia, bwana, kuna kozi ya kujifunza neno la Mungu. Nikaona basi okay, inaitwa YWAM miezi 6. Nikaenda. Imagine nilikosa hela ya kufanya receipt ilikosekana, hela ya kulipia chuo cha hoteli ilikosekana, lakini hela ya kwenda chuo cha Biblia ikapatikana.
ambayo ilikuwa ni kiasi gani?
Ilikuwa ni shilingi 300,000.
Ila 100,000 ile na nusu.
Ilikosekana.
Okay. Alijitokeza mtu aliitoa ama ilikuwa
Yeah, baada ya kuwa nimeongea na ile nilitembea, yani nikwambia nilitembea hiyo ya kuomba 120,000 hiyo kwa ndugu, kwa jamaa, kwa nini, hela haikupatikana. Lakini kwa 300,000 kile chuo kionekana kwamba imetoa 300,000. Na yule rafiki yangu aliniambia hivi, unaweza ukaenda ukasoma. Kwa hiyo nikaenda, nikaingia, nikasoma, nikanadaiwa hela. Sasa siku kanisa langu ambapo nilikuwa nasali, nikaongea na mchungaji, akasema haina shida, tutakulipia. Kwa hiyo akanipa ile shilingi 300,000. Pa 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 pa. Hii story hii imenikumbusha mbali sana. Nikachukua 300,000 nikaenda kulipa. Nilipokwenda kulipa nikamwambia no, kuna mtu anakulipia. Nani? Sijui.
mpaka leo?
Mpaka leo.
Kwa kuna Mtanzania aliwahi kumlipia Harris uchungaji na hajulikani mpaka.
Na hajulikani.
Na walikuwa na desturi hawasemi. Kwa hiyo nikamwambia yule kiongozi wangu alikuwa anaitwa Jeremia Kiwinda ambaye alikuwa ni Mkenya. Hicho chuo kinaitwa Youth with a Mission, YWAM. Akaambia hela hii ili iwe salama irudishe. Kimtindo mtindo kimjini mjini ila ningekula. Nazungumza habari za mwaka 93. Sio kama ngapi kwa amezaliwa leo anatazama. Kwa nikachukua ile fedha nikairudisha kwa mchungaji. Mchungaji alishangaa sana.
Kwa nini alikwambia uirudishe?
Alisema kwa sababu umeshalipiwa, nenda kwa mchungaji, akisema ubaki nayo fine. Lakini asije kafikiri amelipa wakati ulishalipiwa, sio sawa. Sana mimi kwa sababu nilikuwa ni kijana ambaye nampenda Mungu, nikapeleka. Mchungaji alishangaa akasema umeleta hela? Nikasema nimeambiwa nimeshalipiwa. Kwa hiyo huo ndo mwanzo wa uchungaji ukaanza, watu hawakufahamu. Baada ya kuwa nimemaliza miezi 6 darasani, walikuwa wanakuja walimu kutoka nchi mbalimbali kuja kutufundisha. Kwa hiyo alikuja mwalimu kutoka Uganda. Kuna Youth with a Mission iko Uganda, lakini alikuwa na course inaitwa School of Biblical Study, SBS. Alivyokuja akaniona, akasema, man, you sound good. You. Nikamwambia no, mimi kizungu changu sio, mimi nimechia form 4, kizungu sio. Akasema no, no, you speak very well. You can do. Jaza form. Uendelee na masomo zaidi. Kama mimi hela ya kulipa nitapata wapi? Sina. Basi. Kwa hiyo kilichotokea, nikajaza ile form, nilivyomaliza mwezi wa 7. Zile form zilikuwa zimeshakuja, nimekubaliwa, lakini tulikuwa haturuhusiwi kupewa mpaka unapomaliza ile miezi yako 6 ndio ambayo umechaguliwa kwenda Uganda. Uganda. Sina passport. Hela yenyewe unajua ilivyokuwa mkiki mkiki. Kwa hiyo wito, nazungumza wito ulikuwa umeanzia. Nilikuwa na rafiki yangu anaitwa Charles Shengena, sasa hivi anaishi Marekani. Nikamwambia mzee, natakiwa kutafuta cheti cha kuzaliwa, natakiwa shilingi 25,000, sina. Akaambia mimi iko nyumbani nitakupa. Akanipa. Kwenye passport, yani kwa ajili ya kupata passport nikaenda kwa mchungaji wangu yule wa mwanzo alinilipia, anaitwa mchungaji Tibane Nason, bado yuko mpaka sasa hivi. Akanipa, sikumbuki passport kwa shilingi ngapi by that time, mwaka 95, nazungumza habari za mwaka 95 sasa. Akanipa, nikapata passport. Sasa naondokaje kwenda Uganda? Nyumbani hapaeleweki. Nataka niende kwenye masomo zaidi ya Biblia. Kwa kilichotokea, nikamwomba Mungu akanisaidia, nikaenda kuongea na watu watatu. Mtu mmoja ashafariki, anaitwa mchungaji Nkanda, watatu simkumbuki, lakini ya pili yuko mpaka leo ni mchungaji Sengenge. By that time alikuwa ni mkandarasi, anajenga pale Msimbazi Center. Kwa hiyo nikaenda nikamwambia, bwana, mimi nataka kwenda Uganda kusoma na kiukweli sina chochote. Kwa hiyo kama Mungu atakusaidia, utanisaidia. Nikapata favor kwenye macho yake, nikaondoka. Rafiki yangu alikuwa anafanya kazi pale kwa yule Sengenge, anaitwa Ray Sengenge. Yule rafiki yangu nilisoma naye Azania. Basi kwa kuna mikutano fulani inaendelea ya Injili pale Jangwani. Basi siku moja akaja akanitafuta, anambia, Harris, na ujumbe wako, ujumbe wangu. Akanipa bahasha na 100,000. That was the turning point of my life. Kwa hiyo sasa kama tayari na passport ninayo, natakiwa kwenda Uganda. School fees sina, naweza kwenda. Kwa hiyo 100,000 nikaweza kununua begi na vitu vingine, nikapata nauli, sikumbuki nauli ilikuwa shilingi ngapi, lakini tulikuwa tunapanda basi hapa mpaka Kenya, Nairobi. Nairobi unaunganisha, unaenda unapanda basi la Kampala, unashuka Jinja, unaenda shuleni. Sikuwahi kufika, sikuwahi kwenda nje ya nchi. Kwa hiyo siku napanda basi nikakutana na mtu mmoja anaitwa Mchungaji Andrew na watoto wake walikuwa wanasoma Kenya. Kwa hiyo nikawa nimepata bahati kwamba nitafikia kwao, alafu watanisaidia kunipandisha basi la kutoka Nairobi kwenda Kampala. Basi nikafika Kampala. Wananiambia, okay brother, you have come for the study. So, yeah, okay. Do you have a school fees? Nikamwambia, I don't have a school fees. How did you come? Kama mimi nimekuja. Mungu nahisi na hii ni njia ambayo inatakiwa nipite, mimi nimekuja. Nikamwambia sawa. Nikaingia nikafanya, ilikuwa ni dola 900 by then kukaa nje na kusoma. Nilisoma mwaka mmoja. Sijui nani alilipa hela.
Ukisikia habari za wito zina mengi. Yaani nimejaribu kuelewa kwamba toka unaanza kusoma chuo cha Biblia umelipiwa ada na mtu mjui, umeenda nje Uganda umesoma hujui na nikalipa ada.
Na darasa nilosoma, it was a very international class. Ilikuwa wanafunzi wawili kutoka Sweden, wanafunzi wawili kutoka USA, kwa kuna wanafunzi mmoja kutoka UK, mimi nilikuwa natoka Tanzania, kuna wanafunzi mmoja alikuwa anatoka DRC, the rest walikuwa Ugandans na mmoja alikuwa anatoka Australia.
Na hapo ulikuwa unasomea nini sana?
Biblia tu.
Tu.
Biblia tu. Na Biblia yenyewe kusoma kwenyewe ilikuwa ni kozi ya tofauti ambayo mnasoma Biblia chapter baada ya chapter, mstari baada ya mstari, lakini mwisho wa siku kuna majibu ya kujibu. Kwanza kuna vitu vya kusoma ambayo Biblia iliandikwa na nani, iliandikwa lini, political situation, yani habari ya kisiasa hicho kitabu kilikuwaje na nini kilikuwepo, hivyo unafanya. Lakini cha pili unasoma mwenyewe, unasoma kila kitabu unasoma mara 5.
Alafu ukisoma unaandika wewe title zako kwamba mimi nimesoma kitabu cha Matendo ya Mitume, lakini kwa jinsi nilivyosoma chote naona ni hiki. Alafu na unaandika application, Mungu amekusaidia nini kwenye hicho kitu. Kwa hiyo baada ya kumaliza hayo mambo nikarudi zangu
Okay. Kwa kifupi Harris, Biblia imekaa hapa.
Dar es Salaam. Ipo ya kutosha kabisa.
Kweli? Nikisema Harris atutajie Lazaro 2 au tuseme okay, Mathayo 3 labda mstari wa 4.
Sio kwa hivyo hiyo unaweza usiweke vitu vyote kichwani, lakini kwa mfano iliandikwa hiyo, tukisoma tukasema ilikuwa inamaanisha nini na iliandikwaje na sisi inatusaidiaje, hizo tafsiri unaweza ukazifanya.
Okay. Hizo tafsiri. Kwa kabla ya utangazaji na uandishi ulianza uchungaji.
Nenda Biblia.
Baada ya kusoma Biblia, kwa nini ukaja kuwa mtangazaji?
Nikarudi. Sasa baada ya kusoma Biblia nilivyorudi, bahati nzuri nikaenda kwenye ile kanisa ile ambayo nilikwambia walikuwa wamenitolea fedha lakini sikuitumia, kwamba niko tayari kufanya kazi nao. Wakaniambia no, wewe bado ni kijana sana, una mahitaji makubwa na sisi tunavyoangalia hatuwezi kukulipa, hatuwezi kuwa pamoja nawe. Kushauri, tafuta vitu vingine vya kufanya. Nikaanza kuchana njia nyingine. Kwa hiyo pale kanisani nilikuwa nasali Mgulani KLPT. Kuna mama mmoja ndio akaniambia kuna jamaa mmoja anauza makochi pale Keko, anahitaji kijana ambaye angedogo anaweza kuongea Kiingereza na kutusaidia. Kwa nikaenda nikaongea na jamaa, akaniambia mshahara shilingi 45,000 kwa mwezi. Nikakubali na nikawa nakula chakula shilingi 300 kila siku. Kwa hiyo kwa siku 30 unakatwa shilingi 9,000, ukitoa ni 45,000 unabaki na shilingi ngapi? Ya, hiyo ndio ilikuwa ni mshahara wangu. Sasa hapo katika kukuleta kukutana na wateja, nikakutana na mwalimu mmoja anaitwa Mr. Mnyobi, alikuwa ni principal wa St. Mary's High School. Alivyokuja nikaongea naye Kiingereza. Sasa Kiingereza unajua tena nimekaa Uganda sio issue. Tukakubaliana, baada ya kukubaliana akanunua sofa. Lakini akaniambia, my friend, you speak very good English. Will you love to get another job? Nikamwambia yes. Ndio akaniambia basi sawa. Kuna siku akaniita St. Mary's, akaniambia basi unaweza ukalea watoto. Kwa nikapata kazi St. Mary's kwa Mwarakatare, kazi ya kulea wanafunzi wanaekaa bwenini
Okay. Kwa kama matron, back patron, yes.
kama patron. Yes. Kwa hiyo nika nalea watoto wale wa form 1 mpaka form 6, na shule ndio ilikuwa inaanza form 6 ndio ilikuwa inaanza, na ilikuwa ina kama form 1 na form 2.
Okay.
Nikaenda pale. Sasa kule sasa nikawa na apply Biblia yangu, kwa sababu kila siku usiku lazima muombe, ufundishe watoto. Jumapili watoto hawaendi kanisani, unawafundisha na walikuwa wanatakiwa ufundishe Kiingereza, na mimi Kiingereza haikuwa issue sana, nikawa nafanya. Wakati niko form 4 pia kuna rafiki yangu ananiambia, bwana, unavyoongeaga unaweza kuwa mtangazaji. Sasa wakati huo sasa nimesha na Biblia nimeweka na ninafanya kazi.
Uko umerisiti huko.
Wapi?
Huko ukiwa umesha risiti sasa. Kwa sababu hii si okay, ulishindwa kabisa.
Wapi? Kurusiti nilishindwaga, nikaacha na biashara za kurusiti. Nikaendelea na maisha yangu. Kwa hiyo nilikuwa mimi na cheti changu cha Biblia. Kwa hiyo nikawa nafanya kazi. Baada ya kumaliza hiyo kazi ya kufanya kwa Mwarakatare, kwa hiyo akawa ni rafiki, naenda. Sasa kuna siku tu nikasema okay, sasa mimi najua Biblia, lakini mimi I'm still very young. Naweza nikafanyaje kitu kingine cha kufanya? Wakati kule kwa Mwarakatare nilikuwa nalipwa 60,000 kwa mwezi. Na ilikuwa ni hela nyingi kwa sababu nilikuwa nakaa shule, nakula shule, kwa mimi hela yangu nilikuwa siigusi. Kwa nilikuwa naweka kwa ajili ya school fees. Kwa kuna chuo cha uandishi wa habari kinaitwa Time by the Time, kilikuwa Ilala, lakini kwa sababu nilikuwa nafanya kazi naenda kwa nikasema ngoja nikajiandikishe kufanya evening class ya miezi mitatu. Naenda kazini na kwenda, naenda kazini na kwenda, basi. Sasa nilikuwa natoroka kazi. Nikashikwa. Siku moja nimeshikwa nimetoroka kazi. Na mama, uko wapi? Muda wa watoto. Nikasema mama nilikwenda shule. Sasa Harris, kazi huko inaharibika. Uchague kitu hiki, shule au kazi. Na basi ngoja nikamalize shule. Kwa nikaenda nikafanya advanced certificate miezi 9 mingine pale Time. Sasa wakati nafanya nilikuwa nafanya vizuri. Sungura, Ernest Sungura ndiye alikuwa mwalimu wangu. Wakati nasoma ndio kanisa la Mikocheni kwa Mwarakatare wakatangaza maono ya kufungua redio, na redio ni ya Kikristo. Kwa hiyo mimi nikajua sina elimu ya Biblia na nimesoma elimu ya uandishi wa habari na utangazaji na unga.
Karudi.
Kwa hiyo nikawa pale pale, sikuwa nafanya kazi shuleni. Kwa hiyo kufanya kazi shuleni wananifahamu, na kanisani nilikuwa naimba kwaya. Kwa hiyo ikawa ni kitu tu kirahisi kupata kazi tena ya utangazaji. Kwa hiyo nikatoka kulea watoto nikaingia, ikawa ni safari yangu ya kuingia kwenye media.
Okay. Ulitoka vipi kwenda Clouds?
Ah, that's very great. Wakati niko kwa Mama Rwakatare, redio ikawa inafanya vizuri kiasi. Mama Rwakatare the late, Mungu amweke yeah, kwa kweli. Akasema amemtafuta Ruge. Ruge aje tusaidie kwa ajili ya kutengeneza program na vitu vingine vizuri. Ruge akaja. Tulivyokuja tu Ruge akani spotlight. So wewe Naonekana wewe una uwezo mkubwa sana. Basi tuwatengeneza kipindi, nikaanza kufanya kipindi cha asubuhi. Tukaenda juu sana. Sasa katika hizo baadaye kwa mara nikafanya kazi kama mpaka mwaka 2009, basi kazi ikaisha.
Mkataba uliisha.
Nilifukuzwa.
Sababu unapenda kushare?
Ya, imeenda kushare. Nafikiri nianza kuleta jeuri tu.
Unakiri ya kwamba wewe
Tunaongea ukweli. Yaani nianza kuleta, nilihisi kwamba nimejua iliko, unajua kwenye nyakati za maisha ya career kuna wakati unaweza ukaingia kazini mikono nyuma, ukafika ukazoea mazingira, alafu bosi anakupigia simu, upokei, unatumwa vitu, ufanyi, unafanya unavyotaka mwenyewe, ukanitimua. Sasa with this no, hatuwezi kuendelea kufanya kazi naye.
Kwa jeuri ilikuwa ni unakaidi maagizo ya ofisi.
Ya, sababu kwa na mimi nakaa karibu na kazini na nyumba nilipewa pale na kila kitu. Sasa wakati mwingine mkubwa akikupigia simu unajidai umelala upokei.
Upokee.
Sasa ikaonekana sio nzuri sana. Kwa hiyo akanitimua.
Kushare na kijana ilikukosti kwa namna gani? Ama kwako haikuwa ngumu?
Ilinigharimu sana kwa sababu mahali ambapo by the time tayari nishaoa, si unajua nina 2009 mtoto wa pili, na napata nyumba ya Mikocheni, nyumba ya vyumba vinne, na umeme, sinunui maji, sinunui.
2000 na ngapi? Na 9.
Na nilikuwa natembea tu pale, nakwenda natembea narudi. Ilinigharimu kwa sababu ilibidi niondoke nikapange nyumba Kinondoni, na ambapo nyumba nilikuwa nalipa 250,000. Kwa sababu nilikuwa na save hela zangu, napata hela zangu, kwa sababu nilikuwa nikapanga kama kwa miezi karibu kama mwaka. Basi. Kwa hiyo nilivyofanya hivyo nikaingia mtaani, nikakumbuka tayari nishakutana na Ruge. Ruge ameshaniona. Na huko nikaleta jeuri akanitimua. Lakini bahati nzuri nikapata kazi taasisi ya fedha. Taasisi ya fedha pale nilikuwa mwanzo nilikuwa nafanya kazi, nilikuwa nalipwa 130,000 mshahara. Na kwenye taasisi ya fedha nilikuwa nimeenda nikaanza kulipwa 1.5.
Okay, mara 10 yake.
Yeye mara 10 yake. Kwa hiyo nilivyofanya kazi pale kwa miezi 6 nikafukuzwa.
Tena.
Nilizingua.
Wow.
Huyo huyo. Na nilizinguaje? Kazi nilikuwa nafanya mimi pale kwenye taasisi ya fedha sihitaji. Kazi yangu ilikuwa ni mobile banker anaitwa. Mobile banker, unatembea mtaani kutafuta account za watu. Sasa kulikuwa kuna maonyesho Sabasaba. Mtu akaja kufungua account. Akatoa shilingi 7,000 kwa ajili ya kumfungulia account. Kama sijakosea, na nimeanza kusahau kidogo. No, sio 7,000, alitoa shilingi 75,000 nimekumbuka. Sasa 5,000 ilikuwa ni kwa ajili ya kufungua account, 70,000 itakiwa niweke kwenye account. Sasa na mimi tu uzembe na tabia ya kuahirisha mambo ilinigharimu vido. Imenigharimu sana. Kwa sababu baada ya kusema kwamba by the time nilikuwa nafanya MC sasa maisha yameendelea huko nafanya MC, kwa hiyo hela napata, unapata 800,000, napata 100, 500,000. Sasa nikasema tu maisha ningi 70,000 nitaweka. Si unajua? Nimetumia nitaweka kesho, nitaweka kesho, nitaweka kesho, mwezi baba ukaisha sija. Jamaa yule aliyefungua account kaja kucheki account yake, kakuta shilingi 70,000 hakuna. Nani alikufungulia? Signature ya Harris. Harris, come. Do you know this man? Yes, I do. Ilikuwa akasema, my friend, kiukweli hela alinipa sikuweka. Na sikuweka sio kwa sababu nilikuwa na shida hivyo, ni uzembe tu wa kuahirisha vitu. Akamwambia basi with this probation hii haijaisha. Na 70,000 umeshindwa kuweka, na maana wewe sio mwaminifu. Tunakuomba tukupe mshahara wako wa mwezi mmoja, lala mbele.
Kazi ya pili kwa uzembe.
Ikaisha. Kwa uzembe kabisa. Wala hata sio, hakuna mchawi. Mchawi nilikuwa mimi. Hakuna mchawi, hakuna fitina, ni kwa sababu tu ya tabia mbaya ya kuahirisha. Ndio maana nawaambiaga watu, ukiweza kufanya kitu leo kifanye, ukikiahirisha kinaweza kikakugharimu big time. Sasa nimerudi mtaani, sasa unajua nimepanga, nishafanya kazi miezi 6, mambo kidogo yalikuwa yanaonekana fresh, lakini Ruge is my friend. Nikamwambia Ruge, bwana sikiliza, kiukweli mimi nimefukuzwa kazi. Na mimi uzuri mimi nasema hakuna aliyenifitini, hakuna aliyenionea, ni uzembe wangu. Akasema, oh, that's too bad. Sasa njoo basi Clouds tutafute mkate. Kuna Clouds TV ndio ilikuwa inaanza anza siku hizi, njoo tutafute mkate. Kabla poa, nitakuja. So wakati tunafikiria tatafutaje mkate mwaka 2010 huo sasa, ndio ikatokea mabadiliko kwamba kuna vipindi tunabadilisha na nini na nini. Hivyo enda kuongea na Ruge, akasema basi tutafanya kipindi cha gospel ambacho kinaitwa Gospel Tracks, kwa sababu nilikuwa nafanya redio ya Kikristo kwa muda mrefu. Bado wakati hatujaanza, kuna watu walikuwa wanataka kufanya kipindi kinaitwa Terminal. Kile Terminal kile. Kwa hiyo walikuwa wanakosa mtangazaji. Kwa hiyo Ruge akamwambia Kwamba mtangazaji ni huyu hapa Harris. Tukaongea nao wakakubali kunilipa. Phase nyingine ya Clouds ndio ikaanzia hapo mwaka 2010. Kwa nikaanza kutangaza kipindi cha gospel pamoja na Terminal.
Hukutumia jasho, hukutumia nguvu kuingia Clouds.
Sikutumia wala sikutumia nguvu kabisa, kwa sababu tayari nilikuwa nimeshatengeneza jina kwa Ruge na alikuwa anajua jinsi ambavyo alikuwa anafanya.
Okay.
Hapo katikati mahusiano yalikuwa mengi, tulikuwa anatuma kazi nafanya hivi nafanya, kuna matamasha ya gospel nafanya, sihangaiki na malipo hivyo hivyo. Kwa hiyo nikawa na urafiki.
Okay. Licha ya wito wa kichungaji, ukaenda ukasoma kwa neema, hujalipa hata ada. Kwa nini hukutaka kurudi kanisani kufanya kanisa? Hicho kipindi ambacho ulikuwa unatolewa kazini, unafukuzwa kazi na unarudi mtaani, kwa nini useme sasa labda ni Mungu hajataka mimi nifanye hizi ajira, niingie kanisani nifanye kazi?
Sikutaka kurudi kanisani tena saa hizo. Kiukweli nilisoma Biblia, nilisoma, lakini nilikuwa naona kama sio kitu cha kukifanya kwangu. Sijui unanielewa. Yaani sio kile kitu, yani kwa ni kitu changu cha kwanza niende kanisani nifanye. Kwa jua kuna kitu kingine ambacho naweza kukifanya, hichi labda nitakifanya by the way. Kwa ndio maana sikuweza kurudi kanisani. Lakini sasa kasheshe yake hapo. Hapo kasheshe ni kubwa.
Na vitu ulikuwa unapigana.
Ay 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 ay.
Na ulikuwa unajua hizi vitu unapigana kwa sababu zipi?
Napigana kwa sababu zipi? Kwa sababu nafikiri Mungu alikuwa anatamani nirudi. Kwa hiyo mtu akiona leo nikisema mchungaji, sio kwa sababu ya maslahi, sio kwa sababu nimechoka, sio kwa sababu na shida. Hapana, hapana. Ni kiukweli Mungu alitamani nifanye kazi hii. Na hiki nikikiongea ndio utaamini kwamba Mungu alitaka nifanye kazi.
Mapigo gani unayakumbuka ulipigwa mwaka?
Ngoja nikuchekeshe hapa nikwambie. Pigo ambalo nilikuwa nimelipata sio pigo search, lakini jinsi ambavyo Mungu alikuwa ameturn vitu. Wakati sasa niko Clouds. So umekumbuka mwaka 2010 nimeanza. Vitu vimeanza kidogo kukaa sawa. Usijue psychological umeanza kukaa vizuri. Kulikuwa kuna kanisa Sinza Kamanyola linaitwa The Promised Land la mtumishi wa Mungu anaitwa Robert Kasule. Sababu alikuwa ananiona Praise Power. Akaniita, akaniambia bwana, mimi nikikuangalia wewe sasa kufanya kazi yote. Mimi? Kaambia bwana mimi to be a pastor now no. Akanibembeleza, nikamwambia no, kwa sababu sasa by that time nilikuwa nimeshaingia shule, nimesoma, nilikuwa nishafanya Public Administration Open University degree ya kwanza ya Political Science and Public Administration. Kwa hiyo nikamwambia basi mimi kwa sababu nimesoma administration, mimi akaniambia church administrator. Church administrator na maana ni kiongozi wa kanisani ambaye anajua mambo yanaenda hivi. Akafurahi. Akaniambia with that my friend, njoo. Kwa hiyo nikaenda, nilipofika tu video, hilo ndio pigo nakwambia. Nilipofika siku ya kwanza, wiki haijaisha, jamaa akaaga. Akaniambia hivi, Harris, nimepata semina Mbeya. Kwa hiyo mimi naomba niende Mbeya. Na nilikuwa na nauli, nikamchangia na nauli ya kwenda Mbeya. Kwamba basi wewe ubaki na kanisa, mimi naenda Mbeya. Kwa hiyo ikawa wiki ya kwanza, wiki ya pili, wiki ya tatu simu haipatikani. Nafanyaje? Mimi uchungaji nilikuwa sitaki kiukweli. Ambaye nilikuwa nataka kumsaidia na mwenyewe ndio kinara. Kwa hiyo hapatikani. Hapatikani hapa kuna washirika. Mimi sijui cha kufanya. Ile jengo lilikuwa nakaa pale, sijui wanalipaje kodi, sijui vitu chochote. Kaona bwana ananizingua, mimi nikaacha. Kafunga. Sasa wale washirika walikuwa nafikiri kwa unashika kama 20, kama 30. Siku zinavyoenda mchungaji haonekani, wa administrator aliyoachiwa wachache haonekani. Mimi nimeingia mtini. Wakanifuata mama mmoja wawili, akamwambia bwana sisi tuliambiwa wewe ndio kiongozi wetu. Twende. Nikamwambia mimi siji. Naenda kufanya nini video? Mchungaji mwenyewe kwenye simu hapatikani. Ofisi kaniachia poa. Hapana. Akamwambia no, twende. Nikamwambia hapana. Sasa wakati nimelala nyumbani ndio kitu kikaongea ndani, nikamwambia Harris, unakimbia ile kazi ya nani? Ile ni kazi yangu. Akasema okay, fine. Nafanyaje sasa? Kanisa nimeshaacha kwenda. Washirika wameshapungua, wamebaki sio washirika watano. Huku matandabuya yameshajaa hivyo. Kwa hiyo kitu ndani kikaongea kwamba ngoja niende kwa alikuwa amebakia, alikuwa amebakia, nikamwambia basi cha kufanya, Mungu mimi naamini. Nilichosoma Biblia ya Uganda miaka yote, Mungu anaongea na watu. Lakini ukijisogeza kwake, basi twende tufunge na kuomba kwa siku 7. Kwa hiyo tulivyofunga tukaomba kwa siku 7, wazo la kwanza tulilopata ni kwamba kweni huyu mchungaji hapa kanisa ni foreigner, si ndio? Ametoka nje ya nchi. Kwani yuko chini ya nani? Kuuliza pale wakaniambia yuko chini ya mchungaji ambaye ni bishop anaitwa David Mwasota, kanisa liko Nayoth Gospel Assembly Mabibo. Basi nikasema basi twendeni. Nikachukua watu wawili watatu tukaenda kumwona bishop. Nikamwambia bishop, bwana mchungaji tangu ameondoka kwenye simu hapatikani. Hatujui yuko wapi, hatujui tunaendeleaje.
Akaangalia chini, akaangalia, akamwambia bana, mwanangu Harris, kuhusu kuitwa mimi sina tatizo. Baba, tena tutumie lugha ya Kiuni, akamwambia baba, kile kijiwe chako. Nenda kakae kajitafakari. Ukiwa tayari ili uwe mchungaji Kipentekoste lazima uwekwe mafuta. Wakupake mafuta ili uwe mchungaji. Akasema ukienda ukifikiria ukiona uko sawa, njoo mimi nikupake mafuta uwe mchungaji. Ah, my friend, ngoma ilikuwa nzito. Nikasema sikubali. Kwa nilivyorudi nikasema kwa nini nyumba, mwenye nyumba yuko wapi? Kaenda kwa mwenye nyumba. Hivi inakuwaje? Akasema bwana hapa huyo jamaa sina mdai milioni 8.
Azidi kufukuza.
Hajalipa milioni 8. Nikasema come on. Hii zina imekuwa nzuri. Hajalipa milioni 8 mzee. Nipata sehemu ya kusepa.
Ukaondoka.
Kaondoka, lakini nikamwambia bwana sikiza nikwambie. Mimi kweli jamaa sijui alikwenda, sijui yuko wapi. Kwa hiyo kama utakubali tuanze, labda usahau hela yote, tuanze upya. Na tukianza upya mimi sina hela ya kulipa kwa mwaka. Naweza kulipa miezi? Alichokisemaje? Unajua alisemaje? Ndio pigo. Akasema haina shida. Tuanze upya.
Mradi tufanye kazi ya Mungu.
Yaani Mungu tu anakuvuta. Ah, nikaona sasa hivi. Na kwa miezi mitatu nilikuwa nalipa milioni 2,400,000. Sasa nilikuwa na washikaji zangu pale. Mmoja anaitwa Robert Mng'anya, nilikuwa naye. Nikamwambia bwana sikilizeni, kiukweli mama amekubali na wanasheria wamesema tufanye, lakini hiyo milioni 2,400,000 mimi sina. Akasema sikiza, kwenye benki mimi na hela. Nitakupa ulipe. Sasa nikaona amna, alikuwa anafanya tu kama nafanya kwa Mungu.
Ulikuwa unajua kuna return yake ama?
Kwa sababu watu wako watatu, haijulikani, mimi sina experience na chochote, biashara nitapata wapi? Kwa hiyo tu ni ule moyo wa kujua kwamba no, ni Mungu alikuwa ananisogeza kuniambia kwamba wewe mwanangu, pa kwako pa kufanya ni hapa. Basi akalipa ile milioni 2,400,000 ya miezi mitatu ya kuanzia. Ndio nikaona sasa okay, sina sehemu ya kukimbilia mwanangu. Ngoja nitulize boli tu, nikubali. Na ilikuwa ngumu video mimi kujiita mchungaji. Sababu si nishaanza kutangaza, nimekuwa mtangazaji, nafanya MC, nafanya nini. Ah, it was hard my friend. Lakini Mungu akaendelea kunisaidia, nikaendelea kuaccept. Nimefanya pale, nikarudi kwa bishop. Nikamwambia basi bishop, nimekubali kwa mchungaji. Nenda kwa wife akakataa. Wewe mchungaji tangulia. Sasa ndio hivyo imekuwa hivyo. Tukakubaliana, tukafika, tukapakwa mafuta kama watumishi wa Mungu, kazi ikaanza. Sasa nilivyokaa, yule jamaa hapatikani, hajulikani alipo. Nimekaa kama mwaka mmoja miwili. Siku moja tuko kwenye ibada, watu wakaanza kuwa wanakuja, nikaanza ku accept kwa mchungaji na kuita watu, wanakuja pale pale kanisani. Miaka miwili, siku moja kwenye ibada akaja mtu. How are you? Oh, I'm Madam so and so, I'm from Zimbabwe. Oh, I have a greetings from Pastor. Pastor? Seriously? Yes. Akasema pastor yuko Zimbabwe. Amenituma nije nikusalimie. Seriously? Hey. Ah, basi tukafurahi, tukachukua ile contact na jamaa, nikasema hapana. Hii inaweza kuwa nimefanya hapa alafu ikafika ikawa sio vizuri. Ngoja nimtafute mshikaji nimwambie ilikuwaje. Kwa nikafunga safari mwanangu. Nikapanda basi mpaka Zimbabwe. Sababu dada alinipa namba tunawasiliana. Kwa hiyo nikamuona nijue yuko kanisani kwao. Kwa hiyo nafikiri tutumie siku mbili tupita Zambia tukaenda Zimbabwe. Tufika asubuhi alfajiri Zimbabwe. Ah, tukatafuta, tukapata. Tulipofika akaniambia jamaa hayupo. Yuko Mozambique. Tena. Akasema it's okay. Tuta cross border. Tukalala border, tuka cross, tukaenda Mozambique. Ah, tukaenda tukamkuta. Tukamkuta anaitwa Apostle Robert. Tukamkuta. Akashangaa, mmefikaje huku? Basi kaambia bwana, hebu niambie hivi ilikuwaje ukaondoka leo hujaniambia? Kaambia Harris, ningekuaga usingekuwa hivyo ni hivyo. Ile sehemu nilikuwa najua ya kwako, nenda kafanye kazi kwa amani, endelea. Wito huo ndio ukaendelea video from there nikaona okay, this is something that God wants me to do. Nimejaribu ku escape, kukimbia na watu hawajuagi hizi. Wanafikiri labda umefikia mchungaji ukaa hapa hapa hapa, hamna, hamna, hamna. Basi nikakubali, maisha yakawa yameendelea.
Watu watano walifika wangapi? Waliongezeka mpaka wangapi? Mbili.
200.
Ndani kanisa ambalo bado liko mpaka leo ama uliachana nalo ka
Ni lile lile, lakini tu ni kwa sababu nilikuwa niko chini ya mchungaji, kwa mimi nilibadilisha kitu kidogo tu. Sikutaka kuita Kiingereza tena, nikaita Nchi ya Ahadi Kiswahili. Kwa hiyo halina watu 200 tena wale sasa hivi kwa sababu ya sababu zingine ambazo zilitokea pale. Baada ya kukaa pale tukaona hatuwezi kuendelea zaidi, inabidi tuhame. Tunahamia wapi? Tukamwomba Mungu, tukaona tuhamie Mapinga ambako ndio nimekuambia Bagamoyo. Sasa watu wote wa Sinza kuhamia Mapinga ikawa kanisa mbali tulivyohamia. Kwa hiyo watu wakaendelea kupungua. Tukanaleta basi waende kile, tukaendelea kupungua pungua, wakakata. Tukaanza upya. Na pale tulipokuwa tumeanza upya, tukaenda tukafika kama watu 150 hivi. Lakini tulikuwa bado tumepanga. Tukapata sehemu yetu sasa ya kujenga.
Kwa hiyo tukahamia mazingira ambayo sio mazuri vido, hakuna umeme, hakuna choo, hakuna pa kutufunika, hamna nini, mradi tu kazi ya Mungu iweze kuendelea. Na pale wakapungua, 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 lakini Mungu akawa mwema akatusaidia. Tumejenga jengo la kwetu, halijaisha lakini tumefunika, kuna umeme, kuna sehemu nzuri, tunaweza tukakaa. Tumeanza upya tena.
Ukiwa na waumini wangapi?
Sasa hivi tumefika kama 60 hivi tu.
60.
And I'm sure pakiisha pakiwa vizuri tutashuti tu kwenye namba kubwa.
Kwa nini Mapinga? Kwa sababu ya upatikanaji wa eneo.
Eneo na mimi mwenyewe pia nishajenga Mapinga. Kwa hiyo ilikuwa inapunguza gharama za mchungaji kuishi na familia. Kwa hiyo unaishi mahali ambapo hulipi kodi, kama kodi inabaki ya kanisa. Na kanisa tumepata sehemu ya kwetu ambayo hatulipi kodi, stress free.
Baada ya kujiona kwamba una kazi ya Mungu, kwani hukutamani ya dunia uipumzishe?
No, niliongea na watu wakaniambia pana. Yesu alikuwa na wanafunzi 12 na kila mwanafunzi alivyoitwa na Mungu alikuwa na kitu anakifanya. Ila tu amekuwa ameibadilisha kidogo. Si ndio? Kuna wanafunzi wangekuwa wavuvi. Kwa Yesu akaambia wavue watu. Sawa. Na mimi mtangazaji, kama mtangazaji niko na communicate na watu, bado nafanya, na as long as kazi hainichukui muda wote. Nenda, unajua kazi za redio, unakwenda masaa yako mawili, saa yako moja, nusu saa yako, narudi endelea mambo mengine. Basi.
Okay. Experience ya utangazaji kwenye media kubwa kama Clouds imekujenga kivipi na kukusaidia namna ya kwenye kuishi na watu?
Yeah, imenisaidia sana. Kwanza, shout out sana kwa Clouds, kwa sababu Clouds pia walinisaidia kujenga muscles za kujitangaza mchungaji. Kwa sababu kwenye kipindi nilikuwa natangaza kanisa liliko, kwamba kanisa liko huku, kanisa liko huku, kanisa huku, huku na huku. Lakini pia na Clouds watu wanakufahamu, wanakuona wengi, na wakijua ni mchungaji they come kanisani. Wakija wakikutana na chakula kizuri, wamestay. Wakija wakiendelea wakitoa sadaka, mambo yanaendelea
UMC unakulipa?
kuliko maelezo.
Kwa nini usifiti kwenye kitu kimoja katika hivyo? Yaani kwa nini umejiona unaweza kufanya UMC, utangazaji na pamoja na kazi ya Mungu?
Nafanya kazi hivi ndio watu waelewe.
Wote unatangaza moja.
Yaani nafanya kazi moja tu.
Huku unawatangazia watu wa Mungu, huku unawatangazia wote wa Mungu na wasio wa Mungu.
Kazi yangu moja mimi naifanya watu wajui, ambapo inabidi tuongee na watu kwamba kila mtu duniani hajaja kuzurura, kuna kazi ameletwa ya kufanya. Tukiwa tumeelewa ameletwa kufanya nini, inaweza kutupunguzia maswali. Mimi nimezaliwa, nimeletwa duniani kufanya kazi moja. Kazi yenyewe ni kuongea.
Okay.
Kwenye taarifa habari nafanya nini?
Unaongea.
Kwenye redio nafanya nini?
Ongea.
Kwenye MC nafanya nini?
Unaongea.
Kwenye kuhamasisha nafanya nini?
Unaongea.
Kanisani kwenye ubiri nafanya nini?
Unaongea.
Ila tu kuna vi platform vidogo vidogo vingine tofauti. Kwa hiyo sifanyi kazi nyingi, nafanya kazi moja.
Okay.
Na uzuri inafanyika kwa sababu muda hauingiliani. MC unakwenda kufanya MC usiku. Au kama ni corporate utakwenda kufanya asubuhi. Utafanya 1 hour 2 hours, biashara ya maisha. Lakini kama unaenda kwenye harusi labda ni saa 1 mpaka saa 6, na sio kila siku. Either ni Jumatano kama kuna send off, Alhamisi, Ijumaa au Jumamosi au Jumapili. Yeah.
Safi.
Kwa hiyo bado unaweza ukafanya vitu ambavyo vinakuwa vina muda ambayo hauingiliani na kazi yako.
Ilishatokea tena ukafanya makosa ambayo yaliyafanya nyuma, labda kwenye kiburi kama ile kosa la kwanza kwa sababu ya umaarufu, kwa sababu umaarufu ulikuja uliupata mkubwa zaidi, ama kosa la uzembe kama lile la kazi ya pili, japo hata kama yakuwa na madhara.
Nilikoma. Mafunzo niliyopata yale sitaki hata kurudia. Na ndio maana nikasema kama Mungu amenisaidia na nimepata nafasi hii, siwezi kufanya kosa hilo. Naenda kaulize Clouds, sichelewi kazini mzee. Wakati wangu ukifika tena inabidi unajua nimefanya kipindi cha gospel miaka karibu 10 ambayo umetoka kwenye MC Jumamosi, umemaliza saa 7, unaendesha gari unakimbia na Mapinga, Mapinga dakika 45 mpaka saa unaamka kipindi kinaanza Jumapili saa 12 kamili. Kwa hiyo kama ukitoka unaamka saa ngapi? Umelala saa ngapi? Lakini sina rekodi kwa miaka 10 niliyofanya gospel tracks ambaye ni kila siku saa 12 asubuhi, sijawahi kuchelewa hata siku.
Moja.
Nilishajifunza. Sio mahali pa kupachezea tena. Na as the umri unavyokwenda majukumu yanakuwa mengi, hutaki kumess up na vitu ambavyo viko ndani ya uwezo kwako. Lakini kiburi kama kiburi, mimi ni mnyenyekevu kuliko, nenda kaulize kote. Kwa sababu nishagundua havinisaidii. Sasa ndio maana niko leo mpaka leo mwaka wa 10 na ngapi. Ningekuwa nimeenda kiburi wangekuwa wameniacha. Sio ngoja nitimua. Taarifa habari mimi nafanya saa 1 na dakika 30, sijawahi kuchelewa. Kama nimefika mahali nimehisi nimechelewa, ni bora nipaki gari, nichukue boda, nikimbie.
Na unajigawaje kuja asubuhi kama mfano siku ya Jumapili sasa, alafu uje baadaye jioni usome habari, au kuwa kwenye majukumu yako mengine, au uwe Mapinga alafu uje mjini usome habari urudi?
Vitu vinawezekana sana, ni kwa tatizo tu tunajionea huruma sana. Vitu vinawezekana sana kwa sababu kama mwili, kama muda ulivyopangiliwa, ina maana mimi kwa mfano Nilikuwa nasoma taarifa habari Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi na Ijumaa. Na unasoma saa 1:30 mpaka saa 2. Sijui umenielewa. Na gospel tracks nafanya Jumamosi, nafanya Jumapili asubuhi. Terminal nafanya Jumamosi mchana. Kwa hiyo harusi ni Jumamosi. Terminal ilikuwa inaanza saa 9 mpaka saa 11. Kwa hiyo una uwezo wa kutoka nyumbani, umeweka suti yako ya harusi, ukaingia ukapiga mzigo saa 9 mpaka saa 11, ukamaliza, ukaanza kuelekea kipande cha harusi. Kama unahisi hujakaa vizuri, kuna bafu pale, utajimwaga, utanawa maji, utaondoka, utaenda zako. Ukimaliza usiku unakwenda utalala. Inawezekana mzee, inawezekana. Unalala masaa yako matatu manne, unaamka asubuhi, unakuja kwenye Gospel Tracks, unafanya saa 4, I mean saa 3 ukimaliza kanisani. Ukifika kanisani you change clothes, unaingia kwenye ibada, unapiga mzigo, unapumzika jioni.
Nimelipenda neno umesema hatutakiwi kujionea huruma.
Tunajionea huruma tu, mimi nikwambie kweli, tunajionea huruma. Kuna mahali mtu anafanya kazi asubuhi mpaka saa 8. Umeelewa? Akirudi nyumbani eti kachoka, mali lete kwa kipi? You have 24 hours. Bado mwili unaweza ukastretch ukafanya, lakini utapata muda mwingine wa kupumzika.
Okay. Kuna watu nimekuwa nimekuona mara kadhaa unazungumza na watu vizuri. Kuna watu ambao familia zinawashinda, ndoa zinaharibika, zinavurugika kwa sababu ya kuwa busy. Mfano hata mimi nishawahi kushindwa na mahusiano kwa sababu ya kuwa busy. Kila mtu nikimwambia niko busy, ile focus yangu na kazi na majukumu inamfanya anaona kama sijali. Unaweza kuambiaje watu wawili? Yule mwanamke anayemuona huyu mtu yuko busy kwa sababu focus yake iko na kazi, ana lose interest na mahusiano yake, ama ile mwanamke ambaye kwenye mahusiano anamchukulia huyu mtu ambaye yuko busy kila saa. Kila saa wewe unakuwaje busy? Na unapokuwa busy kwa sababu una ndoa toka mwaka, ni mwaka wangapi kwenye ndoa?
21.
20 2003.
Nimeoa mwaka 2003. Leo ni mwaka 21 ya.
Maana sasa hiyo inawezekanaje?
Kuna kitu kimoja ambacho nikizungumze, watu wengi wanakutana na watu ambao sio sawa.
Okay.
Na bila kupepesa macho, mtu wa sawa anapatikana kwa Mungu. Kwa hiyo kama una uhusiano na Mungu pia ni kasheshe. Mke mwema hupatikana kutoka kwa Bwana. Kwa hiyo Mungu ndiye anampa mtu mke mwema. Sasa nini mimi kimenisaidia? Mungu alinisaidia nikapata mtu wa sawa. Mtu wa sawa ni yupi Vido? Ni mtu ambaye anaweza kujua Vido sasa hivi hayuko kwa wanawake zake. Vido anakwenda kupambana. Au mwanamke huyu hayuko kwa wanaume zake. Amekwenda kupambana kwa ajili ya maisha yetu ya baadaye. Halafu katika umri tuliokuwa nao kuna umri wa kupambana. Sasa hivi Gospel Tracks mimi nimeshaacha. So unajua nimeacha mwezi kama miwili hivi nimewachia. Nimetengeneza vijana nimewachia. Sababu nimeanza kufika kwenye umri sasa wa kupumzika. Lakini nilikimbizana, mke wangu alielewa, alijua kwamba huyu anachofanya ni kwa ajili ya manufaa yetu na kuna siku tutakula bata. Kwa sasa watu wengi wanaharibu pale kwa sababu hawaoni kesho kutwa yao. Wanakuona wewe ni leo tu. Kwa hiyo usipoonekana leo imekuwa shida. Lakini kama najua kwamba Vido leo anapambana, naona kama simuoni kwa muda anayetaka, lakini kuna kitu anakifanya, taweza kusubiri kwa muda unayekuja na kuwa vizuri zaidi.
Kwa ni swala la mtu.
Swala la mtu.
Okay.
Kwa mtu sio sawa, halafu haoni mbali. Kuna vitu vinaweza kuwa ni mtu wa sawa lakini haoni mbali. Kwa sababu anajua Vido anapambana, kuna umri akianza kufika miaka 50 huyu atapumzika, lakini wakati tunapumzika tukiwa mahali ambapo angalau lakini alipambana. Hebu tukae na mapenzi. Darling, darling, darling leo. Baada ya kuja kufanya kazi, mmeenda kukutana, mnaenda kunywa juice. Sio sawa.
Okay.
Kwa hiyo watu wote ambao wako kwenye mahusiano, ukiona mwanamume wako anapambana, mshukuru Mungu kwa sababu anatengeneza kesho kutwa. Ukiona mke wako anapambana, mshukuru Mungu kwa sababu anafanya vitu kwa ajili ya kesho yenu ambayo bora.
Ndoto ya Haris na huduma ya Mungu ni ipi ambayo unaipicha kwa miaka 10, 5 tuje kuiona?
Wow. That's great. Nilikuwa napambana tu nipate eneo, lakini ndoto nilikuwa nayo sana, nataka niseme kitu ambacho nilikuwa nafikiri nitakisema baadaye, lakini anyway inabidi nikiseme. Nimeshafanya mipango na wachoraji wa basi mimi niseme na wachoraji wa eneo ambalo nalolitamani la My Dream Church ambayo itakuwa ina floor. Usiniulize zaidi. Usiniulize zaidi tukimaliza hapo. Ambayo itakuwa ina floor 12.
Okay.
Huko hiyo ndio picha nilikuwa nayo, na that's my dream church. Tafanya ambako naweza kufanya kama Mungu akitaka niendelee kufanya. Of course nikifika umri na miaka mingine ya kupambana hapa kama 20 hivi. Nikishafika miaka 70 nitakuwa sina nguvu sana kupambana. Kwa hiyo Mungu anaweza kusaidia kama watakuwepo wengine wa kuendelea, wataendelea. Lakini my dream Tayari nishaweka michoro, nafikiri itakuwa mwisho wa mwezi huu nitakuja tena kwenye interview mwisho wa mwezi wa 11 mwanzoni itakuwa tayari, ambayo inaonyesha kila kitu.
Okay. Ni kanisa lako. Nikimaanisha kanisa lako, tunafahamu sasa kila makanisa yapo mengi.
Sema,
Yaani kila mtu anatoa huduma. Masanja ana kanisa ambalo ni lake, yeye ndo kalianzisha, ni Free Church. Kwa hiyo hili litakuwa ni kanisa lako, ama ni kanisa ambalo liko chini ya mtu, linatambulika kupitia huyo mtu, ila hilo linakuwa kama ni branch ama inakaaje?
Yeah. No, mimi kanisa ambalo ninachunga sasa hivi sio la kwangu. Ni kanisa ambalo liko chini ya huduma inaitwa Naioth Gospel Assembly. Unakumbuka nilikwambia kwa askofu tulikwenda akatuwekea mafuta ya kuwa wachungaji. Kwa hiyo hii ni branch. Sasa kama Mungu atatusaidia na siku za kwanza nilivyokwenda kwa askofu akaniambia hivi, kama unatamani kuwa chini yangu, kaa chini yangu, lakini ukifika mahali ukitamani kusimama mwenyewe, basi nakuruhusu uweze kusimama mwenyewe, kwa maana kufanya registration ya institution ambayo mimi ndio kuwa founder na kiongozi wake.
Okay. Hiyo pia ni ndoto ama ni ndoto ipo.
Ipo ya, ni ndoto ipo. Ya, itatimia muda sio mrefu.
Kwa hiyo kwenye hilo kanisa kubwa ambalo tutaliona, tutakuja kutegemea litakuwa sasa hili lina uwezo, kila kitu ni cha kwako.
Yes.
Na lenyewe litakuwa na matawi mikoani.
Matawi mikoani na kila kitu na kuendelea na mambo mengine yatakuwa mazuri.
Leo hii umetoka kwenye gospel track, unakaribia kustaafu utangazaji na uandishi wa habari.
Siwezi. Nilipunguza tu majukumu hayo kama nilivyokuambia, nguvu inaendelea kuisha kwa sababu baada ya kuwa nimetengeneza vijana kwenye gospel tracks wanaweza kufanya, wache wafanye, lakini mimi kwenye ndoto ya utangazaji na siwezi kutoka. Siwezi kutoka kwa maana kwamba as times goes on. Ndio maana unaweza kwenda kwenye Instagram account ya kwangu, napambana sana. Kuna Haris Kapiga short clips, bado naendelea na utangazaji. Kwa hiyo hata kama labda inafika nasema sasa nimemaliza muda wangu Clouds kwenda, lazima niwe na vitu vingine ambavyo vinaweza vikaendelea vya kwangu mwenyewe.
Dau likiwa kubwa, fedha ikija mezani inaweza kumhamisha Haris
Mara inanihamisha wapi sasa?
kutoka Clouds kwenda media nyingine kama ninavyoona Wasafi FM, Crown.
Sasa mbona mchokozi? Mbona nichokoza? Clouds napapenda sana kwa sababu pameniongezea nguvu na muscles, lakini pamenipa platform kubwa sana. Maisha nayoishi mzee ni mazuri kiasi chake, yale tu ya kwamba men tumekuona. Sawa eh? Mwenye dau, nafikiri kama mwenye dau angekuwa angekuwa ameshakuja. Mimi na mwaka wa 10 na ngapi Clouds, mwaka wa 14. Sijaonaga mtu mwenye dau hivyo kuja kajani, mwenye dau lile. Hapana.
Ila wapo wanaokuja.
Wapo wanakuja, lakini unafikiria pia mahali ambapo umefanya kazi na hapa kuzuii.
Ila likija dau kubwa,
Kubwa lenyewe sijui mtu anaweza kaja dau gani saizi ambalo la kumfanya nitoke Clouds. Kwa sababu kumbuka Clouds mimi nafanya licha ya kuwa nalipo fedha, lakini pia ni passion. Kutangaza ni passion ambayo naipenda nafanya. Na Clouds ilikuwa dream yangu. Sasa kama nimefika kwenye dream, labda nikitoka by Clouds niwe tu na vitu vyangu. Sijui umeelewa, niwe na redio ya kwangu ya Kikristo, niwe na vipindi vya kwangu.
yani kwamba
Hasa natamani hizo Haris Kapiga hizo show hivyo basi. Lakini mtu labda sijui hawana shilingi ngapi yani kiukweli. Kwa sababu unajua kwa nini nakataa? Dau litafanya anunue muda wangu. Akinunua muda wangu kuna vitu vyangu vingi kama vya kanisani naweza nikashindwa kuperform. Kwa mwenye dau akija kwa masharti, nani atakubali naye kafanya kazi nusu saa niondoke? Sasa ni kama mtu atakubali, lazima kidau lake inabidi kufanya kazi masaa 8. Ambaye mimi sasa hivi sifanyi masaa 8. Clouds nakwenda kusoma taarifa habari ya TV. Hardly natumia 1 hour and 30 minutes. Naondoka naenda. Nikienda kufanya chimbo sasa hivi na kipindi ile terminal ilibadilika ikawa chimbo. Kwa chimbo nafanya 1 hour na na record. Kwa naweza kaja hapa nikarekodi nikaziacha kule zikaenda zenyewe naendelea na mambo yangu. Kwa hiyo kuja kununua muda ni ngumu.
Okay. Sawa. Unaamini kuna uhusiano wowote kati ya watangazaji na yani watangazaji waandishi na private life yao, yani kuficha familia wake au mke, watoto na wengine kwenye mitandao ya kijamii? Sijajua wewe kama wakwako umefanya hivyo.
Mimi sijaficha. Mimi nimeachia tu wafahamike tu ili iweze kuwa vizuri.
Wafahamike.
Lakini maisha ya mtu, kila mtu anategemea anavyoona maisha yake. Na tunatofautiana. Ndio maana unajua kuna mtu mwingine akienda kula chakula, sijui ameenda shambani, lakini kuna mtu mwingine anakula chakula anafanya, hataki hata mtu kujua yuko pale. Kwa hiyo private life nafikiri inategemea na mtu mwenyewe anavyoona, anatamani vipi. Millard hapendi kabisa vitu vyake vionekane. Na yeye na tunaheshimu, si ndio? Yaani kwamba mwenyewe anaweza kawa ana 100 reason Kwa hiyo labda anataka kuprotect watu wake, lakini pia kwa njia nyingine inaweza kuwa labda ni nzuri kwamba unajua mtu huyu mtu wa Millard akionekana amepanda basi, akionekana maisha ya kawaida labda ameenda kwenye boda boda, akionekana labda ananunua watu watapiga bei, unajua, halafu unaweza kumdistract yeye. Lakini kwa mtu anasema kwamba ngoja nifiche, which it's okay.
Okay.
Kwa wale ambao vilomolomo waendelee pia na kwa sababu ndio inawapa raha.
Mm. Sawa kabisa. Unaidai nini media?
Nafikiri nanidai
Inakudai. Na
sijafanya bado ninachotakiwa kukifanya, kwa sababu moyo wangu na nia yangu kubwa, natamani watu wabadilishe jinsi wanavyoona mambo na waone mambo katika mtazamo chanya.
mm. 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 Okay.
Vijana wengi bado wanaona hela ndio kila kitu, yaani akifanya sehemu ambayo hamna hela afanye, lakini kumbe natamani abadilishe, aone kwamba kumbe mimi nikipata nafasi ya kufanya kazi sehemu sio hela tu, in fact natakiwa ile sehemu nilipe kwa sababu napata ujuzi. Ndio maana unafanya kazi sehemu fulani miaka mitatu umejua. Bro, kwenye media kuna vitu havifundishwi darasani. Sijui umenielewa. Vinafundishwa ukiwa kwenye field. Labda wale wenye vyuo vichache ambao wanaweza fedha ya kupandisha na kuzima na mashine kutumia kompyuta na kuunga na kufanya nini, unajifunza pale, unapata experience. Ukitoka ukienda kule kwingine nafanya vizuri zaidi. Lakini sasa mtazamo chanya ni ule ambao hapa nilipo naweza kaa sipewi hela nyingi sana, lakini ujuzi naupata mzee, hakuna mtu anaweza kaja akaniambia naomba nitoe ujuzi nje kwa gekelewa.
Mm.
Hakuna. Ameshaniachia mimi, it's for life, naendelea. Kwa hiyo ninachodaiwa na media, natamani bado watu wabadilike.
Okay.
Wabadilike wapi pengine? Sasa hivi imeonekana ukimsifia mtu kwa chawa.
Mm.
Lakini sio kweli. Labda unamsifia vya uongo. Na chawa neno baya sana.
Mm.
Unajua yule mdudu chawa?
Mm.
Chawa anakaga mahali pachafu.
Yeah. Mm.
Na sisi tuliumbwa kwa mfano wa Mungu, asidanganye mtu video. Kila mwanadamu anapenda sifa.
Mm.
Kila mtu anadanganya. Na ukimsifia mtu anakuwa rafiki yako, lakini ukimbomoa hawezi kuwa rafiki yako. Kwa hiyo kumsifia mtu sio uchawa. Na ukisifia mtu, kwa mfano unafanya vizuri, kwambia umesikia nyimbo, kwambia, sasa hivi umekuwa mkaka sio mtoto. How do you feel?
Mm.
Sasa nimekusifia.
Vizuri.
Unasikia vizuri. Na ukifanya kazi vizuri ndio kwambia umefanya kazi vizuri, unapata moyo. Unakimbia. Kwa hiyo kumsifia mtu natamani watu wabadilishe. Kwa mfano ukiona rais labda anafanya kazi nzuri ile ifanye, sio unamsifia unataka cheo. No, kweli amefanya vizuri apate ari ya kufanya vizuri. Ukiona Millard amefanya vizuri, msifie kwamba man, your office is great. Kwa nini unataka uchawa wa nini? Hutaki uchawa. Lakini kuna mtu akisifiwa anafanya kazi vizuri. Ndio maana kuna tuzo.
Mm.
Tunawasifia watu wamefanya kazi vizuri, chukua tuzo.
Tuzo. Mm.
Ukae na kumbukumbu kwamba umefanya kitu kizuri, kwa sababu ni uchawa.
Mm.
Unatamani watu wabadilike katika hilo.
Sawa kabisa. Umeshaandika vitabu vingapi?
7.
Okay. Na kwa nini ulisema niwe naandika? Umeona kuongea kwenye redio haitoshi?
Magufuli leo yuko hapo.
Hayupo.
Mkapa, Nyerere, Ali Hassan Mwinyi, baba yangu mzazi.
Hayupo. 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 Yep.
Kwa hiyo bro, tuna zawadi tumepewa ya uhai ya muda.
Mm.
Hatuwezi kuishi milele.
Mm. Mm. Kitabu kinaishi.
Kwa unaweza kuwa na mawazo hapa leo tunatangaza kipindi kinaweza kupotea, lakini sasa hivi angalau kuna hizo social media, kuna internet, digital kinaweza kukaa kwa muda mrefu, lakini mawazo ya kuongea unaweka tu sehemu moja, alafu ukiondoka watu bado wataendelea kukumbuka.
Mm. Digital inahifadhi. Vitabu vyako vyote ni vinafundisha nini? Au vinabeba ujumbe gani?
Vyote vina ujumbe tofauti tofauti.
Okay, cha kwanza kilikuwa kimebeba ujumbe gani?
Cha kwanza kinasema jicho tofauti, ambapo natamani watu waone vitu kwa tofauti.
Jicho tofauti.
Kama nilivyokuambia habari za uchawa, ambazo nikwambia jicho la tofauti namaanisha hivi, mimi nilipofukuzwa kazi nikiangalia kwa jicho tofauti ilikuwa ni bora nilifukuzwa ili nijifunze, nitunze kazi ya leo.
Mm.
Jicho la tofauti, unaangalia vitu kwa jicho tofauti. Kujitolea sio ubaya mzee, na sio kila kitu kinakupa hela. Kuna vitu vingine unaweza usipate hela lakini ukapata kitu cha thamani kweli. Hasa ukiwa na uwezo wa kuona hivyo vitu tofauti, ukikutana na watu, ukipiga nao kazi, wasipokupa hela hawezi kuwa maadui. Cha kwanza. Cha pili, kweli za mama mkwe.
Mm-hmm.
Wanawake wengi waliozaa watoto wa kiume, afu watoto wao wakioa, waga wanaharibu nyumba za watoto wao sana.
Kwa pale mama mkwe akapewa kweli zake.
Na kweli moja inatokeaga sana.
Ilisha kutokea nini? Mm.
Kwa hiyo na kweli moja, mimi nilikuwa nafanya MC. Kwa hiyo nilikuwa nafanya MC, Wale watu ambao mfanya nao MC baadaye utakaa nao, baadaye utakuwa vizuri. Lakini baadaye ukaanza uchungaji, watu wanakuja, wanaleta mashtaka hivyo. Kwa hiyo kweli moja mwamko nilikuwa naomba mwamko atembelee mara chache nyumbani kwa watoto wake kupunguza migogoro. Kwa sababu ukitembelea kila siku utakutana na matatizo mengi. Cha tatu nikaongea cha mwanamke pia kinasema 10 reasons why should you love your mother-in-law, sababu 10 kwa nini upende mama mkwe wako. Kwa wanawake pia wakiolewaga waga wanawachukulia poa mama za ume zao. Kwa nikamwambia lazima waweze kuwapenda na waweze kuendelea mbele. Kitabu kingine nilichokuwa nimekiandika, kujitambua, kujijua wewe nani. Mimi nikwambia mimi nafanya kazi moja tu.
Kuongea.
Okay. Na ukishajitambua na wewe ukijitambua na kujitambua kile kinakuwa kiko sawa na vizuri sana.
Na kingine?
Kingine kimeandikwa ubunifu, kinaitwa ubunifu. Lakini cha mwisho ambacho labda nikiongelea ambacho nimekiandika, kingine kimesema maisha ni sauti. Cha mwisho ambacho nimekipublicize muda sio mrefu sana kinasema kushindwa ni chimbo.
Okay.
Mimi nishashindwa sana mzee. Kwa hiyo ukishashindwa hakuna sababu ya kukimbia na kulia na kuona kwamba baba imekuwa hivi hivi hivi. Sio sawa.
Hichi ndo cha mwisho kabisa.
Kile cha mwisho, mimi niligombea ubunge mwaka 2020 nikashindwa. Niligombea mjumbe wa NEC mwaka 2023 nikashindwa. Nilifungua duka la vipodozi Kinondoni Mkwajuni likafilisika. Nilifungua klabu ya usiku ya gospel ikafa. Nilishashindwa kulipa kodi sehemu, vitu vikafungiwa, sijui unani. Kwa hiyo vitu vingi vinatokea. Kwa sababu watu wengi nilishafukuzwa kazi, si umeona? Nimefukuzwa kazi mara mbili, lakini haya nilishafeli shule, nishakosa ada, nilishashindwa kuvifanya vitu ambavyo navitaka. Lakini kumbe katika kushindwa kwangu kote huko kulinitengenezea sehemu ambayo naweza nikachukua madini yakanisaidia nikawa hivi nilivyo.
Okay, swala la uongozi, siasa, uliona sio wito baada ya kushindwa.
No, kwa sababu nilikuwa natamani platform ya kutumikia watu zaidi sana, kwa sababu baada ya kuwa umeanzisha kanisa na kufanya vitu vingine, kuna management, kuna uongozi unaweka, si ndio, ambao unaweza kukusaidia kurani vitu. Lakini kupata platform ya kule nilikuwa nimezaliwa mimi nilizaliwa Singida, nikatamani kwenda pia kuwatumikia watu kule ambako nilikuwa nimezaliwa, kwa ukubwa huo na nafasi hizo kubwa. Of course na hela nyingine tungepata na hela zaidi, vitu vingine vingeenda.
Hela pia ni hela, bado unaiangazia kwenye namna upo.
Of course huwezi kufanya kitu chochote bila hela mzee.
Okay.
Huwezi kufanya kitu chochote bila hela.
Hapo nina maswali mengi sana. Kabla sijaenda kwenye hizo hizo hela, ilikukatisha tamaa?
Ngoja na kabla hujaenda huko, Haijanikatisha tamaa, imenipa ari, inaikuja nitakwenda kugombea tena.
Utagombea tena? Kupitia chama gani?
Chama cha Mapinduzi.
Huko huko Singida.
Huko kwa Singida nitakwenda tu. Yaani mwezi wa 2025 nitaenda tu.
Okay, umetaja hela. Hapo umetuhadithia kuhusu wito ambao hata mtu aliyekuona una kanisa leo asidhani kwamba umefuata hela.
Sawa.
Kuna miemko na namna ambavyo watu wanasema makanisa siku hizi yanapiga tu hela, yanataka wamama wajae, watoe sadaka na nini, si ndio? Hiyo vipi?
Hiyo ni nzuri. Ni nzuri kwa maana nitaka kuambia, nilikuwa natafuta kitu kimoja hapa ambacho kinaweza kutusaidia pia tukiwa tunaendelea vizuri mimi na wewe, ili nijibu swali lako vizuri. Natamani tu ningepapata hapa nitapafurahia sana. Kitabu cha Hagai sura ya 2 mstari wa 8 inasema hivi: fedha ni mali yangu na dhahabu ni mali yangu, asema Bwana.
Bwana. Okay.
Mwanzo 13:2 ambayo kwenye Biblia kuna mtu mmoja anaitwa Abrahamu, anasema naye Abrahamu alikuwa ni tajiri sana kwa mifugo, kwa fedha na kwa dhahabu.
Okay.
Kwa hiyo fedha na dhahabu bado ni vya Mungu, na ndio maana kuvitumia kwenye huduma bado inaweza kuwa vizuri zaidi, hasa kwenye mahali ambapo uko umefika. Kwa sababu mimi nikwambie, na sijakuja hapa na daftari langu ambalo ninaandika kila hela nayoitumia kila siku.
Okay. Kwa maana kwamba kama leo toka asubuhi ushajua umetumia shilingi ngapi.
Nimeshatumia shilingi ngapi? Najua mafuta nimeweka shilingi ngapi? Aliyeniomba fedha nimempa shilingi ngapi? Nimenunua mbizi nimetumia shilingi ngapi? Nyumbani nimeacha shilingi ngapi?
Kwa nini unaandika?
Kwa sababu watu wote waliofanikiwa ni wale watu ambao wanajua kipato chao kikoje, wanatumia shilingi ngapi, ili waweze kurekebisha tabia katika utumiaji wa fedha na kufanya vitu vingine vya zaidi zaidi.
Okay. Haikupotezea muda, haikufanya au
Hamna, nishazoea. Yaani nishazoea. Kwa mfano, na uzuri kwa mitandao ya kijamii, si ndio? Nimenunua mafuta kupitia simu, si ndio? Nimelipa maji kupitia simu. Mtu hela nyumbani ya kutumia nimemwachia kupitia simu. Kaka akajua tu nimetumia shilingi ngapi, na pia nikaangalia. Haipotezi muda.
Yaani I wish ningekuwa nimekuja nayo, si tu nini yani.
Na ikizidi
No, sasa inachonisaidia nini? Inachonisaidia kupanga budget. Kwamba kwa mwaka napata shilingi ngapi? Natumia shilingi ngapi? Na katika matumizi ya fedha video, watu wengi tu hawajui. Kuna mahali ambapo unatumia hela yako nyingi sana. Aidha kwenye chakula au kwenye bando au kwenye kusaidia watu. Sasa mimi nikiangalia kwenye kusaidia watu ndio natumia hela yangu nyingi sana. Sana. Kwa hiyo inakusaidia kulimit, kujua kwamba bajeti yangu ya kusaidia watu kwa mwezi nitakuwa na shilingi 500,000. Hizo 500,000 zikiisha siwezi kununua. Lakini pia katika kufanya maendeleo ya kesho na kesho kutwa, hela gani una save inakuwaje na kusaidia sana. Wewe Vido, tangu umeanza kupata hela mpaka leo, unajua ni shilingi ngapi imepita kwenye mikono yako? Na sio wewe tu, mimi na watu wengine.
sio rahisi.
Hakuna anayejua shilingi ngapi imepita. Sasa angekuwa na uelewa wa kuandika na kutunza, hakuna ambaye angekuwa maskini mzee.
Inaweza kukupa stress. Ukija umepitisha mamilioni ya fedha na huna chochote.
Na huna chochote kikwambia sasa hivi hapo Benjamin sijui una shilingi ngapi, huna. Hivyo. Kwa hiyo sasa katika kuandika ndio inatusaidia. Nilikuwa najibu nini? Kwamba fedha bado ni bidhaa ambayo tunahitaji sana kwenye maisha yetu ya kila siku ili vitu viende. Ukiwa kanisani, keyboard unapewa bure.
Unanunua.
Ita wale vijana ambao wanakuja kuimba kanisani wanatoka bure.
Unanunua.
Wanafanya. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo inabidi viende. Umeme natumia.
Lakini ni kazi ya Mungu.
Ni kazi ya Mungu. Sasa kama kazi ya Mungu iko hivi, watu ambao wanakuja kama wanalishwa chakula cha kimungu, wao pia wanafikiri kwamba okay, kuna vitu viendelee. Hapa tunaachaga vitu, kuna mlinzi analinda, mlinzi inabidi tumpe hela.
Sasa kuna zile kauli zinasemaga ya kwamba jamani, mchungaji kaoteshwa, mmemnunulia gari. Haya, tumnunulie mchungaji wetu gari. Muumini ambaye anamnunulia mchungaji gari ama anashiriki kwenye kumnunulia mchungaji gari, unakuta yeye anapanda daladala mpaka 3 kutoka kwake kuja kusali pale. Kwa maana kwamba anatumia muda mwingi barabarani ili afike kwake na mateso mengi. Hiyo imekaaje?
Wachungaji tunadaiwa. Mtu yoyote akija kanisani kufuata neno la Mungu, mimi naamini katika mambo haya mawili: anufaike kiroho na kimwili.
Na kimwili.
Na kimwili kikubwa ni kumuongezea maarifa. Hosea 4:6 inasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Kwa hiyo sisi wachungaji ni jukumu letu. Kwa mfano, kama kweli watu wamechanga, wametupa, tumenunuliwa gari, ni jukumu letu sisi kuwapa maarifa wale watu wanawezaje wakaishi kwa kumtegemea Mungu, vipato vyao viongezeke, wasibaki maskini siku zote. Ndio maana nasema wachungaji tunadaiwa.
Kwa nini mchungaji asiote tununue costa ambalo litawasaidia kuwasogeza watu kwenye vituo? Ameota gari lake yeye kwanza.
Ndio hapo inategemea na watu wanaoongoza, inategemea na mchungaji mwenyewe na waangaliaje watu. Lakini kimsingi, kiukweli, wanachokisema kitakiwa kifanyike. Kwamba kama kweli kuna watu ambao wanatoka mbali, wanakuja, tuwafikirie hawa watu kwanza. Sisi tulifanya hivyo, watu wenyewe tu wakaishia kwa sababu ilikuwa mbali. Hatukununua costa, lakini tulikuwa na usafiri wa kuhakikisha mtu anatoka Sinza mpaka aenda Mapinga kuna na kurudi ile za kwenda. Na nafikiria ni kitu ambacho kinatakiwa sasa hivi tukifanye, tuwe na mabasi hayo, tuchangishane, tuwe na mabasi ambayo yanapita yanachukua watu wanaendelea. Halafu tukishakuwa na mabasi hayo, si mbaya mchungaji tukamnunulia gari pia, baada ya kujua kwamba kuna watu ambao wanaenda. Ndio maana nikasema tutadaiwa.
Huruma gani Harris alisha kufanya kwa waumini wake ambayo yeye kwake akasema hii nimefanya, Mungu naye ameona?
Mimi kwangu haya naikumbuka.
Unaikumbuka kwamba hawa watu wangu hao wamekuja kutafuta neno, lakini hali zao walizokuja nazo whether ni kiuchumi sio nzuri. Sasa badala ya kuona tunatengeneza wote huduma, ila mimi napaswa sasa, kwa sababu Mungu kanijalia zaidi ya wao, hebu nifanye hiki kwanza kwao ili
Mahali ambapo nafanya kikubwa hasa, bahati nzuri sisi sio wengi sana kama unavyojua, tuko wachache na vijana wengi ambao mimi nafanya karibu mara zote nikiwa na nguo nyingi sana. Kwa mfano kama nimefanya phase 1 na phase 2, sina haja mimi kuwa na suti 120, sina haja kuwa na kaunda 80 forward, kaunda 2 3 zinatosha kuvaa. Kwa mimi ninachokifanya, vijana wangu wale wote wanakula nguo zao, chukua nina kufaa, chukua naenda nazo kanisani, kama naenda nguo 50 anayemfaa nafaa namba anaenda. Lakini kikubwa ninachokifanya cha muhimu sana hichi ambacho nakwambia, kila mshirika lazima ajue status ya mapato yake anapata. Na sisi kanisani kwetu hatuendi tu pa, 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 tuna muongozo. Kwa mfano mwaka huu 2025 muongozo wetu ni kila Mkristo lazima awe ana viwango kiroho, ana viwango kiuchumi. Anapandaje kiuchumi? Kwa hiyo tunafundisha. Mwezi wa kwanza tulifundisha bidii.
Kila mtu kwenye kila kidogo anachokifanya afanye bidii. Mwezi wa pili tufundisha kazi, kwamba kazi ndio msingi wa maendeleo. Huwezi ukafanikiwa bila kufanya kazi. Mimi nikikuombea wewe, naombea Mungu abariki kazi ya mikono yako. Siombei Mungu ashushe burungutu, no. Kwa hiyo kazi kubwa ni kuhakikisha kwamba tunabadilisha ufahamu watu, wanajua kazi. Mwezi wa tatu tulifundisha saikolojia ya fedha. Fedha unaweza ukaipataje, unaweza ukaionaje na ukaitumia. Mwezi wa nne tulifundisha kufanya utafiti.
Safi.
Ukipata kibiashara, fanya utafiti. Ukiona huna hela, fanya utafiti. Ukiona uko pecha ya lola, fanya utafiti.
Kanisa liko sehemu gani Mapinga?
Kama unatumia barabara ya Bagamoyo, ukifika mahali panaitwa Baobab, watu wanapajua sana, pako maarufu. Baada ya kituo cha Baobab kuna kituo kinaitwa Kwa Kibosha. Kwa Kibosha pale bodaboda wote ukiwaambia nenda nchi ya ahadi, umefika.
Wanakuleta. Sawa, mimi naamini tuna vitu vingi sana. Yaani tunaweza tukaongea hata masaa 6.
Kuliko maelezo.
Kipi ambacho hatujakigusia tumalize?
Kitu ambacho tujakigusia tuweze kumaliza nacho, mimi natamani kuwaambia watu au mtu anayetusikiliza, maisha na changamoto sana vitu. Na watu wengi tumeumizwa mioyo, tumejiinamia kwa sababu ya changamoto tunazozipitia. Vijana wengi wanatafuta ajira, hakuna ajira. Na watu wengine kwenye mahusiano mioyo imevunjika sana, sijui mwanaume sijui mwanamke. Wengine kwenye utafutaji wamejaribu, wameshindwa, wameshindwa kuendelea, wameendelea. Kwa hiyo mimi nataka nifunge kwenye furushi moja. Mahali popote ulipofanya kitu na hakijafanikiwa, sio sababu ya kujinamia. No. Geuza chochote ulichokifanya na hakijafanikiwa kiwe ni mgodi ambao utapata dhahabu, itakusaidia utaendelea mbele. Kwa nini? Mimi nilikwambia mimi nilifeli form 4. Kufeli kwangu kule mimi nikugeuza kwa dhahabu, kwamba nihakikishe kwamba nitasoma navyoweza. Kwa Mungu akanisaidia, nikafanya degree ya kwanza Political Science and Public Administration. Mungu akanisaidia, nikafanya degree ya pili ambayo inaitwa Community Economic Development ambayo ni master. Mungu akanisaidia, nikafanya degree ya theology na uongozi wa Kikristo. Lakini ni kwa sababu nilishindwa. Baada ya kushindwa nikaona kama nimeshindwa, baada ya kuona kwamba basi mimi nikate tamaa niache, hapana. Basi kumbe nitaongeza nguvu, niji stretch zaidi niweze kuendelea mbele zaidi. Kwa hiyo mimi tulichokiacha ni kwamba unatutazama, unatufuatilia, sijui umeshindwa kwenye jambo gani. Umefilisika, umeachwa, umefeli, umedisco, umefukuzwa kazi, umekataliwa, umetukanwa, chochote ambacho kimetokea sio mwisho wa safari, bado unaweza ukaendelea.
Huu sio mwisho wa kipindi chetu, bado tunaweza kuendelea. Maneno mazuri mimi nimeyapokea kwa namna ambayo unaweza ikawa sio mwisho wa lile ambalo unalipitia, kwa maana kwamba haijalishi umekata tamaa mara ngapi, umekataliwa mara ngapi, umepitia vikwazo vingapi, huo sio mwisho. Safari ni ndefu mpaka mwenyewe Mungu atakapoamua. So una nafasi kubwa ya kubadilisha maisha yako. Nimechukua funzo. Alifeli.
Na tusiishie kufeli. Mimi simjui baba yangu, sijawahi kumuona hata anafananaje.
Okay. Okay. Kwa ina maana hana malezi ya baba na lakini yuko hapa. Alifanya kazi akaharibu akafukuzwa. Akafanya kazi nyingine akaharibu akafukuzwa kwa uzembe na nini, lakini hakukata tamaa. Akapata kazi nyingine, akawa amejifunza kwenye haya yote, akaitumikia kazi nyingine mpaka leo hii kwa zaidi ya miaka 10 anaitumikia. Humo ndani ikazaa vitu vingine vingi ambavyo leo hii tunamuona ana shine, dunia inamfahamu na mengine mengi ambayo yanaendelea kwenye maisha yake. Familia yake inafurahi, inajivunia yeye. So hata wewe inaweza ikawa whether una miaka mingine mbele ambayo ya kubadilisha, ama kuna muda ambao utafika na itakuwa. Funzo moja zuri. Kwa mengine mengi nitamwalika kakaangu Harris tuje tupige story, tupate kuongezana maarifa, kupeana moyo, hasa kwa sisi vijana ambao mara nyingi tunaweka bando, tunatamani kusikia vitu vizuri kutoka kwa waliofanikiwa au waliopiga hatua ili viweze kutujenga. Kazi yangu ni hiyo, mimi naitwa Vido, asante kwa muda wako.